Twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni na nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliopokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukwenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu la wakati huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye apate kutahayari. Lakini msimhesabu kuwa adui, bali mwonyeni kama ndugu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Unayo sababu ya kumsifu Bwana. Unayo sababu, kwa sababu hata uwepo wako hapa ni neema, sio jamani? Kama ni neema, wengine hawawezi kuimba, hawawezi kushangilia, hawawezi kusema ameni kama wewe. Ukipata nafasi ya kumuinua Bwana, muinue. Bwana asifiwe. Haleluya. Wazo tulilopewa la wiki linasema uwakili wetu kwa Mungu. Hebu tuseme hilo, uwakili wetu kwa Mungu. Na mwezi wa 9 tumeshatangaza mavuno ya mwaka. Na wazo linakuja vizuri na kalenda yetu linasema kwa habari ya uwakili wetu kwa Mungu. Tunaitwa kuwa mawakili waaminifu kwa Mungu na kuwa watu wa utaratibu katika maisha yetu. Tunaitwa kuwa mawakili waaminifu kwa Mungu na kuwa watu wa utaratibu katika maisha yetu. Leo tunajifunza jambo hilo la uwakili wetu kwa Mungu. Tutajifunza kwa kifupi, lakini kabla hatujaingia kuona uwakili wetu kwa Mungu, na pia ni maandalizi ya kumtolea Mungu mavuno ya mwaka, ni vizuri tujue kwa nini wanasema wakili, uwakili wetu na kadhalika. Na lazima tujue wakili ni nani ili tujue sisi ni nani katika hao. Wakili anasema ni mtu anayekabidhiwa shauri fulani alifanye kwa niaba ya mwenye shauri na baadaye atamrudishia taarifa. Hii ni ya kawaida kabisa. Wakili ni mtu anayekabidhiwa shauri fulani alifanyie kazi kwa uhuru kabisa, lakini na baadaye arudishe taarifa kwa mwenye shauri hilo. Nafikiri hata hao duniani ndivyo inavyokuwa, sio? Inawezekana kuna watu mmeweka mawakili hapa. Unamweleza uongo wako na ukweli wako. Unamweleza, ukishamweleza na yeye anachambua, atakapofika mahakamani atasema nini. Na unaweza usiende mahakamani, yeye anaenda kwa niaba yako. Anakuwa amekupa uhai, akakupa muda. Huu ulionao ni muda, sema muda. Alafu muda fulani ufanye hilo shauri la Mungu. Ukishalifanya Wewe ndio ukatoe taarifa. Taarifa unaitoa utakapokuwa umelala mbele za Mungu. Amen. Kwa hiyo amekupa uhai, uzima, amekupa huo muda fulani utakaoishi hapa duniani, alafu akuite ukatoe taarifa. Lakini amekupa mali. Hebu sema mali. Yangu, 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 yangu. Hiyo mali ni ya mtu jamani. Ameachilia hapo kwa muda. Uifanyie kazi, ule, unywe, umtumikie, na ukisha kula na kunywa na kumtumikia, saa ya taarifa ukatoe taarifa. Bwana asifiwe. Jamani, hizo ni amana za Mungu nazitafuta alizotupa. Tupa uzima, ametupa uhai, ametupa nini? Mali. Achana na habari ya kusema yangu, yangu, yangu. Hiyo mali ya mtu. Maana utakapoenda hawawekagi huko hela. Hiyo hela utaenda nayo. Kuna mmoja alijitahidi akasema hela yangu nizikwe nayo. Akatengeneza sanduku la chuma, wakamwekea hela zake huko. Wakaondoka. Walipoondoka wajamaa wakaja, hawezi kwenda nazo, wakazichukua, wakazifukua, wakachukua. Si ndio? Akili tu wa muda fulani tu, alafu tuache tukatoe taarifa. Lakini ametupa vipawa. Haya, naona ni wachache, nitasaidia. Katika eneo hili la imani ya Kikristo, sehemu ya kwanza, jinsi tulivyoumbwa. Maana yake anasema hivi: naamini ya kwamba Mungu ndiye aliyeniumba mimi na viumbe vyote, akanipa. Hebu sema akanipa. Ili ujiweke kwenye nafasi ya uwakili, Mungu akanipa mwili na roho. Mtu aliyepewa sisi mali yake jamani. Akanipa mwili na roho. Sio hivyo tu, akanipa macho na masikio na viungo vyote. Akanipa hata na akili na nia zote. Akanipa mavazi na chakula na cha kunywa. Akanipa mke, mume na wana. Akanipa nyumba na shamba, mifugo na mali zote. Kuna kitu hapo? Si mtu amekupa. Kwa hiyo wewe ni nani? Wakili. Mbona wengine hawasemi? Hebu gorofani nisikie kama tuko pamoja. Wewe ni nani? Wakili. Na wakili tumesema ni nani? Ni mtu anakabidhiwa shauri la mtu alifanyie kazi na baadaye atoe nini? Taarifa. Kwa msingi wa neno hilo, jinsi tulivyoumbwa, sehemu ya kwanza ya imani ya Kikristo, ukitaka soma hata kwenye kitabu chako, huna chako, vyote Mungu ametupa. Na kama Mungu ametupa hayo yote, sisi ni mawakili tu. Na anasema kama Mungu ametupa hayo, uwakili unaanzia wapi? Anasema kwa hiyo imetupasa kumshukuru, kumsifu, kumtii na kumtumikia. Bwana asifiwe. Ndipo anamalizia yule, kama Mungu amenipa hivi vyote, mimi kama wakili, jambo linalolipasa ni kumshukuru, kumsifu, kumtii na kumtumikia. Na ndipo wazo linasema uwakili wetu kwa Mungu. Katika somo Paulo anajua kanisa la Tesalonike na wao ni mawakili. Wamepewa karama nyingi. Injili ilipohubiriwa waliipokea vizuri, lakini pakawepo na shida mbalimbali. Shida moja iliyokuwepo ni watu kutokufanya kazi kwa vipawa ambavyo Mungu amewapa kwa mikono yao. Ilikuwa shida kidogo. Wamempokea Yesu ndio, lakini anasema tunasikia kwenu kuna watu wanaokwenda bila utaratibu, wazururaji wanaokwenda kupiga umbea umbea kwa watu wanaofanya kazi zao. Hawataki kufanya kazi zao wenyewe. Pamoja na kwamba mmepokea Injili, mnapaswa pia kufanya kazi. Sema amina. Mnapaswa kufanya kazi kwa mikono yenu. Acheni kwenda kushoia shoia kwa majirani. Hicho ni kivunjo. Kushoia wanajua. Acheni kushoia shoia kwa majirani, fanyeni kazi kwa mikono yenu. Na anawaambia hata sisi wenyewe tuna haki ya kula vya mikono yenu, lakini hatukupenda kula Tulifanya kazi kwa mikono yetu ili tuwe kielelezo na ninyi mfanye kazi. Haleluya. Haleluya. Akawaambia tulifanya kazi, tena anasema usiku na mchana. Hapa kwetu kuna watu wa aina hiyo. Bwana asifiwe. Hapa kwetu kuna watu wa aina hiyo ambao hawafanyi kazi zao wenyewe kwa mikono yao wenyewe. Hilo ni moja. Lakini wanaenda hata kwa watu wanaofanya kazi kwa mikono yao kama wazururaji tu na kupeleka story na umbea. Wako watu wa aina hiyo kwetu. Wanakemewa katika jina la Yesu, waache tabia hiyo na wafanye kazi kwa mikono yao wenyewe, wapate chakula, na huko ndani ya kufanya kazi watunze familia, jamii inayowazunguka, lakini pia na cha kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mnasema wapo. Inawezekana hawa watu ambao wapo tumewatengeneza sisi pia. Tumewatengenezaje watu hao? Jinsi walivyoandaliwa katika familia, inawezekana sisi tumetengeneza wazururaji. Inawezekana wewe baba, wewe mama, umetengeneza watoto wako wakawa wazururaji kwa sababu huna muda nao, uko bize na mambo mengine, umewaacha huru kupita kiasi, hawapangiwi kazi yoyote na hawawezi sasa kufanya kazi, wanakuwa na sasa, unajua ajira hakuna, si ndio? Ajira ni adimu sana, ila kazi zipo za kufanya. Wamesoma vizuri kwa sababu hawakuzoezwa kufanya kazi. Waliposoma vizuri mpaka vyuo vikuu wamemaliza, wanazurura na bahasha zenye vyeti vizuri, lakini hakuna nini? Hakuna kazi. No, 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 no. Hakuna ajira. Kazi zipo. Hiyo tumeifuta hiyo. Kazi zipo. Inawezekana umewaandaa hivyo. Hivi una muda wa kumwambia hata mtoto, hebu fagia hapo ndani deki, au ni dada anafanya na kaka yule wa kazi? Una muda kidogo wa kwenda na mtoto, kama unaenda shamba, unaenda naye shambani, anaona jinsi unavyolima na yeye alime. Mimi namshukuru baba yangu mzee, tena asubuhi hata hajafagia, na unajua cherehani inachafua hivi vitambaa. Alikuwa anafagia, akasimama akampa fagio, akamwambia fagia, ukimaliza nitakupa. Ambia sasa unanivunjia heshima. Ni kweli ninakwambia, ni jambo la kweli. Eti wewe unakuja kuomba mimi nafagia nishone nipate 1000, unakuja kuomba mimi nakwambia fagia basi. Unasema unavunjiwa heshima. Na mimi natangaza katika jina la Yesu, katika usharika wa Kingereka, akija mara mbili tatu, mpe kwanza kazi. Akishafanya mwambie njoo tule. Hata jioni mama Bite akija usiku jioni, zua tu kazi ya kinani nani ya kuosha vyombo, si vimechafuka. Mwambie nenda osha kwanza vyombo alafu njoo tukae tule. Akikwambia unanivunjia heshima, mwambie bye, kwa heri ya kuonana. Tusipofanya hivyo tunatengeneza nini? Wazururaji ambao Paulo anawakemea kwamba watu kama hao hata chakula msiwape. Lakini wazururaji wengine tunatengeneza pia sisi wazazi, si ndio? Kweli amesoma, hafanyi kazi, lakini anatembea na bahasha. Mwingine amefika mpaka miaka 30, anakuja kukugongea baba na mama, umelala usiku. Ana nyumbani kwake, hana mpango, anataka agonge mlango saa 4 usiku, ametoka kwenye pool table yake huko, ufungue mlango na akute ugali mezani. Mnanielewa? Akute na nini? Na ugali mezani. Hamna watu wa namna hiyo hapa mnawapa? Watakuwa mazezeta. Maza fungua basi, si ndio lugha ya vijana? Maza fungua basi. Hawaongeagi na dingi sana, maza. Maza fungua basi. Kama hamna kitu mezani, sasa maza vipi? Mbona hamna kitu? Kwani huyo ni mume wako? Mtu akishafika miaka 30, jamani, huyu ni mtu mzima. Ajitegemee.
Na najua wengine wako hapa wataniona vibaya. Hivyo hivyo Paulo anatufundisha mtu asiyetaka kufanya kazi kula na asile. Shiriki hapo nyumbani kazi kidogo. Bustani palilia, mwagilia maji. Chuma mchicha unaokwenda kupikwa ili ule. Wewe unakuja saa 4, saa 5 unasema maza. Nimesema basi usipewe chakula. Bwana asifiwe. Ndicho Paulo anachokikemea hapa. Lakini pamoja na kwamba sisi tunaandaa hata elimu yetu siku hizi, hebu sema elimu yetu haituandai kufanya kazi zetu, inatuandaa kwa kazi za ajira. Mimi ni matunda ya shule iliyoniandaa kufanya kazi. Kuna kipindi kilichoitwa elimu ya kujitegemea. Kuna watu wanakikumbuka? Hebu tupungiane wanaokikumbuka. Kama ukumbuki acha. Hawa chini hawatajua. Kile kipindi kilitolewa na serikali, sio? Yule mtoto aliyekuwa anaenda kwenye elimu ya kujitegemea, hata angalikosa ajira, angalikuwa na skills fulani fulani za kumsaidia kwenye maisha. Kweli uongo? Nami serikali isikie kile kipindi kirudi, kwa sababu kilinisaidia mimi. Tulikuwa na mwalimu mkuu aliyeitwa Elisamehe Lauo. Sitamsahau yule mwalimu alivyotusaidia. Wakati fulani tulikuwa tunaona kama adhabu, lakini alitufundisha. Kila mtu akawa na bustani yake ya mboga, kila mtu akawa na machungwa yake matatu, unayafanyia budding, anakufundisha. Na ungeenda wakati wa rika langu tuliposoma primary Nkokashu pale, ungekuta kila kijana anachungwa alilolitengeneza nyumbani kwake kutokea elimu ya shule. Una portion yako ya kutunza mahindi kwenye shamba, una portion mpaka kukata matawi ya kahawa. Jamani, tulijifunza. Tunakwenda kipindi hicho cha elimu ya kujitegemea, unafundishwa kukata matawi. Kwa hiyo una skills unaporudi nyumbani. Leo ninyi mlioko kwenye vyombo na serikali, kama mnasikia, kile kipindi kingesaidia tatizo hili tulilo nalo la ajira wakati huu, kwa sababu vijana wangaliweza kuwa na hizo skills za kuwasaidia kwenda kujitegemea wao wenyewe. Mimi hata nisingepata kuwa mchungaji au ajira nilizokuwa nazo, bado ningaliishi vizuri. Ninalima sio kidogo. Kwa hiyo ninafanya kazi kutokana na nilichoingiziwa. Sasa hawa wa kwetu, broiler hizi za kwetu ambazo ni tuition. Tuition. Akitoka darasani tuition. Akitoka tuition anafanyaga nini? Anafanya nini? TV. Magemu. Sasa hata mimi nikienda na simu saa nyingine kuna mtoto anaweza akakunyang'anya simu kap. Unakuta yuko busy na simu Samueli. Sasa unajiuliza unaangalia nini? Nakwambia magemu. Magemu. Hafanyi kitu. Jamani, tuko mahali pabaya. Mnajua nchi yetu haina ajira. Ni lazima tutafute njia mbadala ya watu kufanya kazi, maisha yaendelee. Na kwa sababu hiyo wameleta mzigo kwa wazazi. Wamekuwa mzigo kwa sababu wameoa, wakaleta mke nyumbani. Baba na mama, uliyekwisha fanya kazi yako utajuana utafanyaje, si ndio? Kazi yake kukuzalia, anazaa anaishia. Kwani hamko hapa watu wa aina hiyo? Au anazalia huko mbali anakuletea hapo nyumbani, ulishaleaga eti unajua, anakuachia. Wao watalea lini? Na tunajisifia tunahitaji wajukuu kweli, lakini utaratibu. Amen. Ndicho Paulo anasema kwa Wathesalonike, utaratibu. Nilishawapa shauri jana, kama ameshafika miaka hiyo 30, achana naye, acha kumpikia pikia na kumtengea. Hata apata uchungu wa kuoa mke wake aishi maisha yake. Kwa nini? Mama yuko, dingi yuko. Wamama mnasikia? Tunajifunza kwamba inawezekana hata sisi tumechangia vijana wetu, watoto wetu kuwa wazururaji kwa jinsi tunavyowapenda kupita kiasi na kuwahudumia mpaka umri wa kujitegemea. Wazee wa zamani, labda wengine mko hapa, kijana aliyetaka kuoa aliolea kwenye nyumba ya baba yake. Ulikuweko mshalu wa baba, na kijana lazima alifanya ni cha matope, lakini cha kwake. Cha nani?
Leo anaolea kwenye nyumba ya baba. Baba anatoka mlango huu kwenye korido, wanaenda kwenye bafu moja na mke wake. Na mtoto anatoka kwenye mlango huu kwenye korido, anataka kwenda bafuni kwa baba yake. Hivi kuna penzi zuri hapo? Bwana asifiwe. Kuna penzi nzuri hapo kweli? Mtaviziana hivi, ametoka hajatoka, yuko hayuko? Bwana asifiwe. Wazee wetu walijua, vijana walijenga nyumba yao, na ndipo ndoa yao ingekuwa pia nzuri. Wangeishi na mapenzi yao mazuri kuliko kuviziana kwenye nyumba moja. Na mimi naagiza kijana unaotaka kuoa, acha kuolea kwenye nyumba ya baba yako. Kama una ya kwako kapange, ndipo utapata furaha ya ndoa. Bwana asifiwe. Wazazi mnanielewa? Hapa tunafundisha kitu kinachosema inawezekana sisi nasi tumechangia uzururaji na kutokufanya kazi. Na tumeona kama na serikali yetu ambayo naiambia isikie imechangia kwa kuondoa vipindi vizuri vya kazi kule shuleni, ile elimu ya kujitegemea. Watoto wametoka mabroila tu ambayo hawana kitu kingine zaidi ya elimu, na akikosa ajira hawezi kufanya, anaona tu hizo kazi ni adhabu. Haleluya. Na kwa sababu hiyo uwakili wetu kwa Bwana, hata sadaka hawawezi kutoa ili wapokee hapo baraka za Mungu. Kwa nini? Hawana kazi. Si tumesema sisi ni mawakili, tumepewa vitu na kuna taarifa. Mungu anasema katika Luka 12:42, ni nani aliye wakili mwaminifu? Huyo wakili amepewa amana na Bwana afanye kazi na kuwapa watu chakula kwa wakati wake. Na akasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Anasema kweli atamweka juu ya vitu vyake vyote. Tumesema huyo ambaye hawezi kufanya kazi, hawezi kuisaidia jamii, hawezi kuisaidia familia, na hata kanisa analiingizia hasara. Kwa nini? Ile sehemu ya Mungu ambayo Mungu anaihitaji hawezi kutoa. Ukisoma Malaki, sasa tunarudi kwenye mavuno. Malaki 1:6. Naomba aliyepata atusome. Kwa lugha ni zaka ni nini kwa lugha nyingine? Fungu la kumi. Zaka kwa lugha nyingine ni fungu la kumi. Kwa hiyo katika kazi ya mikono yangu, mikono yako, yoyote unayofanya, Mungu anasema zaka yote, fungu la kumi katika hiyo ni ya nani? Ni takatifu kwa Bwana. Sasa hujafanya chochote, unaleta nini kwa Bwana? Unazurura, unaleta nini kwa Bwana? Kwa sababu hiyo hata na baraka za Bwana huna. Maana ni kupitia baraka hizo unazoleta kwa Bwana, Mungu anaibariki kazi yote ya mkono wako. Hufanyi hivyo, huna baraka za Bwana. Mungu anauliza heshima yangu. Hata mtu akikupa shamba, jamani, ukiacha kupeleka hata gunia moja la kumshukuru aliyekupa shamba, mwaka ujao nao. Si useme tu kweli, unayo. Nayo mfano mmoja wa Masai ni wa kweli. Masai mmoja alikuwa na wanawake wanne, na kila mwanamke kwenye zizi anajua ng'ombe zake. Alikuwa na ng'ombe zaidi ya 200. Anajua ng'ombe anayokamua. Na katika kukamua, Masai wala anywagi maziwa yote. Ng'ombe ni ya Masai, maziwa ni ya mama. Kitu anachotaka Masai ni chupa yake ya chai asubuhi ije pale kwenye jiwe lake. Kwa hiyo Masai yeye anakaa kwenye jiwe lake, anangoja mama yeyo huyo alete chupa yake, na watoto wamemzunguka, yeye wala hanywi zote hizo chupa. Wamama wanne utamaliza saa ngapi hizo? Kumbe zikija pale anakunywa hapo kikombe kimoja, anawagawia watoto wake, wamama wote. Mama mmoja akaona, wai, mama fulani ameshapeleka inatosha. Baba akangoja ya mama huyo haikuja. Kesho akasema hivi hivyo, mama fulani ameshapeleka inatosha. Baba anangoja tu, wala asemi. Baadaye alipoona huyo amekosa adabu, akasema ile ng'ombe yako yote nampa mama huyu, usikamue tena, wewe nenda nyumbani. Umenielewa? Bwana anazichukua hapo kwa maarifa bila kelele. Kwa nini?
Heshima yangu iko wapi? Jamani, maendeleo yetu na baraka zetu hupatikana kwa kufanya kazi kwa bidii na kumtumikia Mungu kwa furaha, kwa kutoa sehemu yake kamilifu ya zaka, alafu baraka zako zote zipo. Ndio huyo huyo anasema kwenye Malaki 3:10, nitakemea yeye alaye. Amen. Watu wengine mnafanyia hasara zenu tu hapa. Unapambana kweli, lakini matokeo huyaoni. Kwa nini? Hasara zako. Mungu hajakemea alaye. Unapokea kwa bidii ya kazi yako, kilimo sijui nini, umeuza umepata milioni 5, ameingiza hapo maarifa, ugonjwa. Umepambana, fedha zimeisha, umepona. Umefanya kazi. Mnanielewa? Umefanya kazi hapo kweli? Umefanyia ugonjwa. Lakini huyo anayesema nitakemea yeye alaye, ikiwa heshima yake imetunzwa, anabana ugonjwa usiingie hapo. Na ugonjwa usipoingia, fedha imetulia, inafanya kazi ya maendeleo. Amen. Nani amenielewa mmoja jamani? Mungu akubariki kama umenielewa. Kama sio wewe, anaanzisha kwa ndugu. Mama mdogo anahitaji kuwekewa figo, tunachanga. Na wewe huwezi kuacha kuchanga, lazima unatoa. Huyo ni alaye. Hebu sema ni alaye. Anakula. Lakini tukimtii Mungu katika njia yake, akikemea ugonjwa, fedha inafanya kazi ya kimaendeleo. Na tatizo lake iko hapo kwenye tena zaka yote ya nchi ni mali ya nani? Tukiweza hapo, na hivi vingine vyote Mungu anavibariki, tunasonga mbele. Haleluya, haleluya. Ili tubarikiwe, lazima tuende kwenye kanuni, na kanuni za Mungu ni wazi. Tutaendelea kuzijifunza kadiri tunavyoendelea na masomo haya. Ndani ya uwakili wetu, tule, tunywe, tufurahi, lakini na sehemu ile ya Mungu irudi. Saa ya kwenda kutoa taarifa, tunatoa taarifa kamilifu, na yeye atasema, vema, mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa haya machache, ninakuweka kwenye haya mengi. Amen. Swali lolote kuhusiana na haya tuliyojifunza ya uwakili na kumtolea Bwana? Maswali mawili ikiwa yapo, tumsihi Roho Mtakatifu ayajibu.